For happiness to me,
Kwa sababu sio wengi wako na furaha,
because not everyone is happy.
lakini sisi ambao tuko ndani ya Yesu
But for us who are in Christ,
tunafanya mambo ambayo hata inashinda wengi sana.
we do things that others are not able to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inatupa nguvu sana tukiwa ndani ya Yesu,
It gives us strength when we are in Christ.
hata inafanya tunatembea mahali ambapo ungetarajia.
And it makes us to walk even in places we could not.
Tunapita njia ambazo hata mwanadamu wa kawaida hawezi pita.
We pass through ways that even a normal human being cannot pass through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio ya kwamba ni ujanja wetu ndio imefanya,
Not because of our own wisdom and strength,
mbali ni neema ya Mungu.
but it is by the grace of the Lord.
Vile ambavyo tunajitolea kumtafuta Mungu
The way we give ourselves in serving the Lord,
ndio inafanya tunatembea mahali ambapo ni pagumu sana.
it is what makes us to step on the things which are hard.
Unaweza amua mambo ambayo mtu akadhani ni upuzi,
You can decide some issues that people may just see them as nothing,
lakini ni kibali ambacho Mungu ameweka ndani yako.
but it is the grace of God that is upon your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo ninapoendelea, nataka mfungue kitabu cha Ezekieli 2.
So I want us to open the book of Ezekiel chapter 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu sisi ni wanadamu
Because we are men
na tunakosea,
and we do make mistakes.
na kitu ambacho tunafanya tukuwe na neema zaidi,
And what makes us to have the grace more?
ukikumbuka ya kwamba umekosea
When you remember that you have done wrong,
na hapo hapo ukaanguka chini na kuomba msamaha.
and immediately you ask for forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndio inayofanya tunainuka tena.
That's what makes us arise again.
Na kila ambacho kinakuanga challenge sana sana kwa watumishi,
And what is a problem in the servanthood life?
unaweza kumbuka ya kwamba umekosea
You can remember that you did wrong.
na mtu ambaye ulimkosea bado mko na yeye.
And the one you did wrong to, you are still with him or her.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kuanguka chini tu kwa nyumba yako na kutubu.
Not just falling in your house and confessing.
Msamaha ingine Mungu anataka we mwenyewe ujiokote na miguu yako
There's some forgiveness God wants you just to rise by yourself
ufikie kwa yule ambao uliyemkosea,
and reach to that person whom you wronged.
umweleze ambao makosa uliyoyafanya,
Explain to that person the wrong things you did,
ili msamaha ya Mungu ikawe kamilifu kwako.
so that the forgiveness of God may come to pass to your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kuna challenge nyingine ambayo pia iko,
So there is another problem.
watu ambao hawajaokoka, unaweza mkosea.
People who are not born again, you can wrong them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na akaona kweli ya kwamba umemkosea,
And he can see truly you have wronged him.
unaweza enda kwa huyo mtu ukaombe msamaha,
You can go to that person and ask for forgiveness.
na huyo mtu akaanza kuchukulia hatua pale hata ya kukuenda kukuripoti umlipe.
And that person will go and even accuse you after asking for forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndio challenge ambayo inakuwa.
That is the problem that comes.
Lakini mtu ambaye umeokoka,
But somebody who is born again,
ukijua ya kwamba kama mimi nijua umenikosea,
if you know that you had wronged me,
tuseme ulipa vitu zangu za maana,
maybe you had stolen some good things from me,
alafu unakuja kuomba msamaha, hiyo vitu ulitumia ikaisha.
then you come and ask for forgiveness, and yet you had used all the things you stole.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wengine huwa wanasema lazima unirudishie vitu zangu ndio nikusamehe.
Some will tell you, you have to bring back whatever you took from me for me to forgive you.
Na ushakula ukamaliza yote.
And you have eaten them, you have finished.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo na hapo kama ushaomba msamaha kwa Mungu, wewe uko sawa.
There, after asking for forgiveness from the Lord, you are okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu wewe unataka vitu,
Because what you need are the things.
lakini hujui ni nini kilichosukuma huyo mtu akaiba hiyo vitu,
But you may not know what made this person to come and steal.
na mbona amerudi kwako kuomba msamaha.
And why has he come back to ask for forgiveness?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sisi ambao tumeokoka, kusamehe msamaha ni kitu ambayo iko lazima na ni free.
For us who are born again, forgiveness, it is a command and it is free.
Sio kusema ya kwamba mimi sitakusamea bali Mungu akusamehe.
Not that you have to pay for somebody to forgive you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata maandiko imetupea ruhusa.
Even the Bible has given us that opportunity
Pia na wewe samehe mwenzako.
that you should forgive your neighbor.
So nikikuja kuomba msamaha,
When I come to ask for forgiveness, just say, I have forgiven you.
sema nimekusamehe. Sio mimi nasamehea watu bali ni Mungu.
Not that I'm forgiving people, but it is God.
Wewe msamaha yako iko kwa kusamehea mtu.
Forgiveness that is in you is to forgive another person.
Lakini msamaha kubwa inabaki kwa Mungu mwenyewe.
But the forgiveness or the main forgiveness comes from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So kama mtumishi umefika mahali pale,
So when you are there,
Ezekieli 2 kuanzia 1
Ezekiel chapter 2 from verse 1.
pige mstari wa 5
Biblia inasema hivi: naye akaniambia, wewe mtu, simama wima, nataka kuongea nawe. 2 inasema hivi: alipokuwa akiongea nami, roho ya Mungu ikaniingia na kunisimamisha wima. Ndipo nikamsikia akaniambia, wewe mtu, nakutuma kwa Waisraeli, taifa la waasi ambao wameniasi, wameendelea kunikosea mimi hadi leo kama walivyokuwa wazee wao. Watu hao ni wafidhuli na wajeuri, na kutuma kwao, nawe utawaambia kwamba mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi na hivi. 5 inasema hivi: wakisikia au wasiposikia, maana wao ni watu waasi, walau watatambua kwamba nabii amekuwapo miongoni mwao. 6 inasema hivi: lakini ewe mtu usiwaogope hao wala maneno yao, hata kama mbigili na miiba vinakuzunguka au unaketi juu ya ngee, usiogope maneno yao wala usitishwe na nyuso zao, kwani hao ni watu waasi. 7 inasema hivi: wewe utawaambia maneno yangu, hata kama watasikia au hawatasikia, maana wao ni watu waasi.
hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu ni mtumishi Ezekieli
That is Ezekiel, servant of God.
alipotokewa na Mwenyezi Mungu
When God manifested himself to him,
na alipoanza kuyapokea maneno.
and as he started receiving the word,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord,
Kitu ya kwanza ambayo iliingia ndani yake
the first thing that came to his mind,
ilikuwa ni roho ya Mungu,
the Spirit of God,
ikamsimamisha
made him to stand still,
na kufahamu yale ambayo Mungu anayasema.
made him to understand what the Lord says.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui kama mmenipata hapo.
I don't know whether we are together.
Lazima roho wa Mungu alimuingia
It is a must that the Spirit of God arrested upon his life
ili yale Mungu anayeongea yote apate kuyafahamu.
so that he could understand whatever God was telling him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na je, kama angelikuwa mwili bila roho wa Mungu kumwingia angeyaelewa?
If it was just the flesh without the Spirit of God, could he understand?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So hata mimi nikiwauliza, tangia mwanze kusikia Injili,
Even me, as I ask you, from the time you started listening to the Word of God,
ni mafundisho mangapi unaweza yakumbuka?
how many teachings can you remember?
Juu ni mengi umesikia.
Because you have had a lot of things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio yote ambayo unayafanyia kazi.
Praise the Lord. And not all of them you are working on.
Huenda ni mawili ndio ambayo unatembea nayo,
Maybe it is only two you are working with.
lakini anakuja akipita.
But it comes and it passes by.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa haya mambo ambayo nabii aliyoambiwa
So these things that the prophet was told,
ya kwamba nenda ukawaambie
that go and tell them
ya kwamba Mungu anasema hivi.
that the Lord is saying this.
Na Mungu akampa onyo ya kwamba usiangalie uso zao
And God warned him that don't look at their faces.
na usiangalie maneno ambayo wanayasema,
Don't look at whatever they say.
na mahali ambapo unatembea kuna mwiba.
Never you walk, there is a thorn.
Kila ubaya wote ambao wanakuwazia wewe imekuzunguka.
Every bad thing they wish you, they are around you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa mimi ninataka kuuliza swali.
So I want to ask a question.
Hapa mahali kuna ubaya umenizunguka.
So here, is there bad things that are surrounding me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nyinyi ambao tumeokoka pamoja,
As we have been born again together,
tumekuja kusikia neno wote pamoja,
we have come to listen to the word of God together.
kuna ubaya ambao mnaniazia
You are thinking bad against me,
na uso zenyu zimekuja hata zinanitisha.
and your faces have you are scaring me with your faces.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Imejikunja.
You are scary.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haya ni mambo ambayo wakati tunaenda mishoni huko nje,
Those are the things by the time we go for evangelism out here.
sababu nyinyi hapa mko na sura ambayo ni za kutabasamu,
Because for you here, I see the faces are, you are smiling.
sura ya kupendeza.
They are good faces.
Lakini wakati tunapoenda mishoni huko nje,
But when we go for missions outside there,
wapendwa, hata kama unapohubiri Injili,
as you preach the gospel,
kuangalia tu wasikilizaji wanaopita na wenye wamekaa pembeni,
looking at the people who are seated and the passers-by,
hata unaweza achia hapo ile neno na ukaligeuza
you can even stop from there and change the story.
na kubadilisha yale mambo ambayo unayoongea.
And change whatever you are talking about.
Lakini already Mungu ashatuonya mapema
But God has warned us
ya kwamba sisi tusiogope.
that for us we need not to be afraid.
Yeye mwenyewe ashaweka ulinzi ndani yetu.
He himself, he has given us the covering.
Hata tunapoenda huko nje na kuwahubiria,
As we go outside there to preach, praise the Lord,
Bwana Yesu asifiwe, tuwe watu ambao tumejiprepare mapema.
we need to be people who are ready and prepared early.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama wakati ambao unasikia tuko na mishoni,
That time when you hear we have a mission,
lazima hiyo mishoni tuianze kuiombea
we need to start praying for the mission so that God can be with us.
ili Mungu akuwe pamoja nasi, sababu tusiende tukakutana nayo
Because we need not to go and just meet.
tuseme ya kwamba haya yalitokea, mbona hatukuona, hata mtu mmoja hakufunuliwa.
We start saying that this one they are manifesting, we were not told.
Na already tushaambiwa katika vitabu.
And the Bible is recording.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mafundisho ambayo tunaweza fundisha ndani
There are teachings we can teach.
na kuna mafundisho unaweza fundisha nje.
And there are teachings we can teach outside.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama wewe already ushaamua kumfuata Mungu,
If you have decided to follow God,
wewe uko different na mtu ambaye tunaweza simama na yeye huko nje ambaye anazurura tu.
you are not the same with the person of the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sababu kila ambacho kinakusukuma ndani yako uende kanisani,
Because what is pushing you to go to church?
shetani hawezi akakusukuma kutoka nje uingie hapa ndani.
The devil can never push you to come to church.
Mbali ni Roho wa Mungu ambaye iko ndani yako,
But it is the Spirit of the Lord who is living in you,
ambaye inataka ukishaingia mahali hapo ubatilike.
who wants you, after you have gone inside there, change.
Na wakati ambao umejitolea kuingia mahali hapo,
And the time you have given yourself to come into the house of God, praise the Lord,
Bwana Yesu asifiwe, sio kazi rahisi wenye unafikiria.
it is not just an easy task.
Kuamuka tu kwako na kuoga na kubadilika na kuanza kutembea kwenda kanisani
Waking up, take shower and prepare yourself, come to church without anybody pushing you.
bila mtu kukusukuma, sio kazi rahisi hiyo.
It is not an easy task.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni kibarua ngumu sana.
It is a heavy work.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaamuka tu wakuje kanisani lakini wanashindwa?
Praise the Lord. How many Who try to wake up to come to church, but they are defeated.
Hata mimi nakumbuka wakati nilikuwa naanza kutamani sana kwenda kanisani.
Even me, I remember the time I could desire to go to church.
Na si kuna mtu alinihubiria niende kanisani.
Not that somebody preached to me to go to church.
Ama kuna mtu alikuwa ananifundisha tuende kanisani mahali nafanya kazi.
Or there is somebody who was teaching me where I was working to go to church.
Mimi hakuna mtu aliyekuwa ananitia moyo.
No one encouraged me.
Nilikuwa naamka asubuhi na hoka najipatilisha vizuri, hata natoa sadaka.
I could wake up in the morning, go to church, and even give offering.
Wakati nilikuwa naishi Kikuyu.
When I was living in Kikuyu.
So nikitembea nikifika Kawangware,
So when I walk to Kawangware,
tena uoga inaniingia kwenda kanisani.
fear comes inside me again.
Inabidi tu tena niende kutembelea mango zangu.
Again, I go and visit my uncles. I leave going to church.
Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nimejitoa vizuri naenda kanisani.
Praise the Lord. And I had given myself to go to church.
Tena nasema hapana, mbona nilifanya hivi na nilikuwa natoka naenda kanisani.
Now again I say no.
Then next nikitokea sasa naenda direct.
When I come, I go direct to the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilijaribu jaribu hivyo tena nikashindwa.
I tried and I tried and I
Nikaacha kabisa sasa mambo ya kwenda kanisani, nikawa yani najiforce, lakini uoga ndio inanisumbua.
left the issue of going to church, but now the fear was in me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini ilifika wakati
But it reached a time,
sasa ninaenda kanisani.
going to church,
Lakini kufika kanisani ilifika wakati ambapo watu wanafunga.
reaching church, I reach when people are done.
Imefika masaa watu wanamaliza ibada na ndio mimi naingia mgeni.
People are finishing the service and I'm leaving. I'm coming.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na hizo nguvu ndani yangu,
I was struggling with the spirits inside me
sababu sikuwa na mtu wa kunishika mkono.
because I didn't have anybody who could hold my hands.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama wewe umefika mahali pa kutembea na miguu yako naingia kanisani,
When you have reached a level where you can walk and come to church,
kitu ya kwanza shukuru Mungu na usiache.
the first thing you need to thank God and don't leave.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mtu unaenda polepole kupatilika, kupatilika.
Praise the Lord. Because everybody, you move slowly by slowly to transformation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi nashukuru sana watu ambao walinishika mkono,
I really thank God for the people who hold my hands.
kwa sababu nilipo join watu ambao wameokoka.
So when I joined them, the people are born again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikuangukia watu ambao wataanza kunipa maneno ambayo hayafai.
I did not find myself among the people who could discourage me.
Walianza kunishikilia na kunisukuma na kunikemea vitu ambavyo nafanya.
They started walking me and pushing me and correcting me.
Nikaanza kuona uadui tena.
And again, I started seeing them as enemies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini kitu ambacho kilinisukuma sana nikaendelea kushika,
But one thing that made me to continue working for the Lord,
wakati nilikuwa ninaomba, Mungu ananipa ufunuo,
when I was praying, God gave me revelation,
ananipa hata ndoto.
gives me a dreams.
Na nayo mimi mtu akaniambia usiambie mtu maneno ambayo umeota,
And somebody told me that I need not to tell anyone whatever I've dreamt about.
hiyo ni siri yako.
That is your secret.
Kuna mengine ilikuwa niseme lakini siyasemi.
There are some things I needed to say, but I didn't say.
Sasa nabaki tu kufikiria, Mungu nifanye aje, Mungu nifanye aje.
So I was just there asking God, what should I do?
Bwana Yesu asifiwe. Ndio yalinisaidia kunishika.
Praise the Lord. They are the things that helped me to move on.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nakumbuka wakati wangu wa kwanza kuhubiri Injili,
I remember my first time preaching.
nilianzia Rongai.
I started in Rongai.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio nisimame tu nianze kuhubiri,
And just standing to preach,
nilikuwa nimetetemeka mwili yangu yote imeisha.
I was afraid. I was trembling the whole body.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haikuwa rahisi bana.
It was not easy.
Katikati ya soko watu wamejaa, wamama wamekaa hivi,
Among people in the market, ladies are seated listening.
na wengi wanajua Injili vizuri sana,
And so many of them, they are familiar with the gospel.
wameokoka vizuri kabisa, lakini wanataka kukusikia wewe kijana kidogo unasemaje.
They are born again. They want to listen. This young boy, what do you want to say?
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naye natetemeka hivi, hata maneno ya kusema hakuna.
Praise the Lord. Myself, I'm trembling. I don't have words to speak.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikuwahi anza kusimama katika kanisa kuhubiri.
I did not start standing before church and preaching.
Nilianzia huko nje, na badala ningeanzia ndani.
I started outside. And I was to start inside.
Tuzoeane na nyinyi, tuzoeane ndio niende nje.
So that I could be used to the people inside is when I could go out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini nilianzia nje.
But I started outside.
Hata kama nilisema mabaya,
Even though maybe I could have said bad things,
hakuna mtu alinisukuma ya kwamba utahubiri.
nobody pushed me that you will go to preach.
Lakini wale ambao nilikuwa natembea na wao,
But the people I was working with,
niliona kila mtu anahubiri akifundisha.
I saw everybody teaching and preaching.
Mimi nikajiona mzigo kwao.
So I saw myself as a burden to them.
Nikaona hata mimi lazima nijitolee leo.
And I decided even myself, I have to give myself today.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nikasimama.
Praise the Lord. And I stood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa kila ambacho sisi kama Wakristo ambao tuko mahali hapa,
So as Christians who are here,
omba sana neema ya Mungu.
pray for the grace of God.
Kwa sababu tumeambiwa ya kwamba majaribu yako,
Because we have been told there are so many temptations.
mambo ambayo unafaa uyafundishe Mungu atakupa.
The things that you need to teach, God will give you.
Lakini amekupa hatari ya uso zao.
But He has given you the warning about their faces.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tujihadhari na uso za watu.
That we should not concentrate on what is on their face.
Hata kama tuko huko nje tunafanya kazi.
Even though we may be outside there working.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu anaweza ongea mambo mpaka ukashangaa.
God, somebody can speak something that can amaze you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama tuseme ya kwamba umesimamia watu wafanye kazi.
Like we may say that you have stood for people to work.
Unaweza enda mahali uambie mtu fanya kazi alafu wewe ukaondoka.
You can tell somebody, go do this, and you leave.
Lakini huyo mtu akakwambia wewe pasipokuwa mimi kufanya kazi wewe huwezi kula.
And the person may tell you, without me working, you will not eat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini unakuta hayo mambo yamekugusa ndani ya moyo
And you find that the words have touched your heart.
ya kwamba huyu mtu ananiambia nini?
That this person, what is he telling me?
Bwana Yesu asifiwe. Mambo ingine yanakuanga ya kutisha mtu.
Some things, they are there just to make you fear.
Kila ambacho unakifanya uachane nayo.
What makes you to live?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuseme kama hawa matajiri ambao wametajirika,
Let's say the rich people,
waache kutuma watu wafanye kazi, wenyewe wajitume, kutakuwa na utajiri kwa hii dunia.
if they will just decide to do everything themselves, will we be having the riches?
Hata wewe tu venye unajituma ukifanya kazi peke yako miaka nenda rudi, utakuwa tajiri.
Even you yourself, just sending yourself, will you be rich?
Si mpaka utumie watu.
You have to use people.
Lazima Mungu akupe watu ambao watakupa utajiri ambao unahitaji.
God will give you people you can send and work with so that you can get the wealth.
Lakini mtu akikwambia lazima ukulie kwa mkongo yangu, huyo mtu hana kitu anasema.
If somebody is telling you, you have to eat from me, there's nothing he's saying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa tunaangalia wakati ambao Yeremia alikuwa anapokea neno la Mungu.
So we are looking at that time when Jeremiah was receiving the word of God.
Roho wa Mungu aliingia ndani yake.
The Spirit of God rested upon his life.
Ndio akapata ufahamu ya kwamba anaongea na Mungu.
And he got to understand what God was saying.
Na vile ambavyo Mungu alikuwa anaongea na yeye, alipokea neno.
And the way God was speaking to him, he received the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yale mambo Mungu alikuwa anamuelezea,
Whatever God was explaining to him, he was inside them.
yeye pia alikuwa ndani. Alikuwa ni mtu ambaye ni muoga.
He was somebody who was afraid.
Akisikia neno la Mungu anaogopa.
When he hears the word of God, he is becoming afraid.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sababu alijua pia yeye ni mmoja ambaye amekosea.
Because he knew very well that he's one of the people who did wrong.
Lakini wakati Roho wa Mungu alimuingia,
But when the Spirit of the Lord rested upon his life, he got that boldness.
akapata ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akalipokea hilo neno la kwenda kufundisha.
Praise the Lord. When he received the word and went to teach.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So sisi ambao watu ambao tuko mahali hapa, wakati ambapo tunapokea neno,
For us who are here, when we are receiving the word of God,
wache tu tusipokee neno kwa kuwa tunalipokea tu kawaida.
let us not just be familiar with the word and receive it anyhow.
Hata kama tunaishi katika neno,
Even though we are living in the word,
lakini hilo neno lazima uombe ndio upate ufahamu.
but that word you have to pray for you to understand it.
Kila ambacho mhubiri anafundisha,
Whatever the preacher is preaching,
iwapo kinaangukia mtu mwingine,
if it is resting In the life of somebody.
Lakini wewe unaweza ipokea pia wewe ukafundisha mtu mwingine.
You can also receive it and teach another person.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tumeomba mpaka tunasikia tunatetemeka mwili?
Praise the Lord. How many people have prayed and you feel like you are trembling in your body?
Unasikia leo ni kama roho wa Mungu ako ndani yangu.
You feel like today that the Spirit of God is in me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wengine tumechukulia kuwa kama kawaida.
Some people, they just take it normal.
Watu wanapoomba, sisi tuko tu tunasindikisha maombi yao.
When people pray, we are just there, we are pushing their prayers.
Yaani tunasindikisha tu kwa sauti zetu.
We just push with our voices.
Lakini sisi wenyewe pia hatutaki kuingia ndani ya maombi.
But personally, we don't want to get deep into prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kama neno ni ngumu kwako kulipokea,
Even though the word may be hard for you to receive,
lakini kuwa na roho ya kuomba.
but have the spirit of prayer.
Bila kuomba, bila kuzama ndani ya maombi, roho ya Mungu ingia ndani yako,
Without prayer, without getting deep into prayer, the Spirit of God to get in you,
hakuna kitu yoyote inaweza badilisha maisha yako.
there is nothing that can transform your life.
Hata tukafundishe neno ambalo ni mzuri kwako,
We can teach the best gospel ever.
hata tukafundishe kitu ambao unaona yenyewe nilikuwa nafanya nimeachana na dhambi.
We can teach things that correct you, that you may come out of sin.
Kuacha wizi na kunyamaza na kuenda sio umeacha.
Living, stealing and going, it does not mean that you have left.
Ni kama ni kitu ambao umepost,
It is just something like you have paused to continue next time.
kitaendelea baadaye. Lakini maombi ndio kitu ya muhimu.
But prayer is so important.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaposikia watu wanazama wakiomba,
When you hear people getting deep in the spirit,
usiogope kama watakusikia.
don't just be afraid that they will hear.
Katika hiyo kuomba ndio kutakufunulia wewe ni nani.
In prayer, that is where God will expose to you whom you are.
Itaonyesha tabia zako wewe ni nani.
It will show your behaviors, who you are.
Mungu anatakaje ndani ya maisha yako.
What does God want in your life?
Lakini usipoomba, Bwana Yesu asifiwe, ukwetu wewe ni kusikia neno, kusikia neno.
But if you don't pray, praise the Lord, you are just there to hear the word, hear the word.
Neno halitakubadilisha.
The word of God may not change you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuomba ndio kunafanya roho wa Mungu aingie ndani yako.
Prayer makes the Spirit of God to get deep inside you.
Lakini neno halifanyi roho wa Mungu kuingia ndani yako.
But the word does not make the Spirit to get inside you.
Neno linafanya tukae na tujiepushe na mambo ambayo yanafaa.
The word makes us to quit the bad things that we were doing.
Lakini kuomba kunashusha roho wa Mungu ndani yako.
Prayer makes the Holy Spirit to rest upon your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndiposa unaona Ezekieli, neno la Mungu, roho wa Mungu alimuingia
That's why you see Ezekiel, the Spirit of God rested upon his life
ili akapokea mambo ambayo Mungu alikuwa anamfundisha.
so that he could receive whatever God was speaking.
Hata we kama hauna roho wa Mungu ndani yako,
If you don't have the Spirit of God inside you,
kusikia neno la Mungu litapita tu.
listening to the word of God, it will just pass away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini nataka tuwe watu ambao tunaposimama kuomba,
We need to be people when we stand in prayer,
hata utakapokuwa katika nyumba yako,
when you shall be in your house.
Bwana Yesu asifiwe, hata omba kimoyomoyo.
Praise the Lord. Just pray even in your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Roho wa Mungu aingie ndani yako.
So that the Spirit of God can get inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini nataka niulize, roho wa Mungu anaingia mahali kuna dhambi?
I want to ask, can the Spirit of God get into your heart if you have a sin?
Sasa kama we uombi, roho wa Mungu hajai shuka ndani yako,
You don't pray. The Spirit of God has never rested upon your life.
kumaanisha bado uko kwa dhambi basi.
It means you are still in sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kama hujui maneno ya kuomba,
Maybe you don't know the words to pray.
roho wa Mungu akiingia ndani yako, unajikutanga unaanza kuomba mambo ambayo hata wewe mwenyewe unashangaa yanatoka wapi.
When the Spirit of God has taken charge, you will find yourself praying the things you don't even know.
Nilisikia mtumishi mwingine akifundisha
I heard a preacher teaching,
akisema ya kwamba kama wewe hujui kuomba
saying that when you don't know how to pray,
na tunaenda kuomba kama wanawa.
and we are going to pray for 1 hour.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo wanawa ni kitu kidogo sana.
That 1 hour is so small.
Ukichukua maisha yako ya kwanza,
If you take your life first,
uombe msamaha na kutaja vitu ambavyo umepitia
ask for forgiveness and talk about whatever you passed through in 5 minutes.
kwa 5 minutes. Ingine sasa uingie kwa maisha ambayo unataka Mungu akutendee.
Take another step and tell God whatever you want Him to do to you.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dakika 5.
Praise the Lord. That is another 5 minutes.
Dakika zingine 5, ombea familia yako.
Another 5 minutes now, Surrender your family to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Dakika zingine 5 ombea mume wako.
Another 5 minutes, pray for your husband.
Ombea msamaha kila kitu ambao unataka Mungu amtendee, omba dakika 5.
Ask for forgiveness on his behalf.
Mengine dakika 5 ombea watoto wako.
Another 5 minutes, pray for your kids.
Ukishamaliza chukua dakika zingine 5 weka mandugu zako pale.
After finishing, just take another 5 minutes, pray for your siblings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ongeza dakika zingine 5 za kanisa yako.
Add another 5 minutes, pray for the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Chukua dakika zingine 5 ongeza marafiki zako.
Another 5 minutes, pray for your friends.
Ongeza dakika zingine 5 kuombea huduma yako.
Another 5 minutes, pray for your ministry.
Chukua dakika zingine 5 ongeza kuombea mabosi wako.
Another 5 minutes, pray for your bosses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wanao hutakuwa umemaliza.
Within 1 hour, you shall have done.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini unakuta mtu anasema hata sasa nitaomba nini? Uko na mambo mingi ya kuombea.
You find somebody worried when it comes to pray, what will I pray about?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usiseme ya kwamba huna kitu cha kuomba.
Don't say you don't have anything to pray about, to pray for.
Mambo ni mengi, maugonjwa yako mengi ambayo unaweza yataja hata kwa dakika 20 kama unataja tu.
There are so many things, even sickness, you can pray for more than 20 minutes.
Ukiyakemea, ukiyafukuza.
When you pray against them and cast them out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapoomba unakumbuka mengine.
When you pray, God will remind you other things.
Lakini dakika 2 umekuja kanisani unaomba dakika 2 na unarudi kwa nyumba. Kweli?
2 minutes you pray and go back to the house.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Roho wa Mungu anashuka kwa dakika 2.
The Holy Spirit comes.
Maneno mawili ambayo umeomba tu hivi Roho wa Mungu ashashuka.
You just pray 2 minutes and the Spirit of God has come.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuache michezo bana.
Let us stop joking.
Siogope, hiyo ni mambo tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaposema kuomba,
When we talk about prayer,
waje tu kuangalia mtumishi anasema nini.
don't look at the servant of God and ask, what is he saying?
Hii kitu wanga inapiga ili kama unaona unasikizwa basi huyu mtu anapiga piga hii kitu ili unapojiombea watu wengine wasikusikize.
When you feel that people are hearing you, then we are playing the keyboard so that they cannot hear you.
Hiyo ndio inamaanisha kuzuia yale ambayo unaongea mwingine asisikie.
It means we are not allowing people to hear you as we pray.
Lakini pia we mwenyewe umejikuta sasa ndio mtazamaji.
But you yourself, you have found yourself, you are the cameraman.
Unataka kuangalia nani anaanguka.
You want to audit everybody who is falling.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukue watu ambao tunaomba Roho wa Mungu aingie ndani yetu.
Let us be people who pray that the Spirit of God may rest upon our lives.
Na Roho wa Mungu akishaingia ndani yako,
And the Holy Spirit, when he shall have come, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe, anajua ameingia mahali pazuri.
He knows you have gotten into the right place.
Maisha yako hayatabaki vile.
Your life will never be the same again.
Roho hatakuwa anaingia tu anaenda.
The Spirit of God will not just come and go away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ataingia na atahakikisha pia amebadilisha mambo ambayo yanakusumbua wewe.
He will get inside you and make sure he deals with everything that disturbs you.
Mambo ambayo yamekuweka usiku na mchana unalia, atabadilisha.
The things that make you to cry every day.
Sababu wakati ulikuwa unaomba ukimtafuta ameingia ndani yako.
Because the time you were praying, he got inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna mambo ingine itabadilisha maisha yako.
There is nothing else that will transform your life.
Hata hii Biblia tukae chini tukufundisha, tukisoma mwaka uanze mpaka uishe utabaki hivyo.
Even though we may sit down with the Bible and teach it, coming this year go, year comes.
Mpaka Roho wa Mungu wakati ataingia ndani yako.
Until that day, the Spirit of God will get into your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amekutoa kwa nyumba ukuja kanisani.
Taking you away from your house, come to church.
So unapofika mahali hapa, wache yeye mwenyewe ajionekane.
On reaching the church, you should allow him to take charge.
Tunaposema kuomba,
As we talk about prayer, we stand.
tusimame. Hata neno tunapolipokea litaingia vizuri.
As we receive the word, it will get inside us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata unapofungua tu Biblia yako wewe mwenyewe ukiangalia tu maneno fulani, already ushapata maana yake.
As you open the Bible, because of prayer, you will understand it.
Sio lazima mtumishi akuje ahubiri
It is not a must for the servant of God to come and preach
ili useme nimelipokea neno.
so that you can say, I've received the word.
Neno unalipokea kila mahali ambapo umekaa.
Every time you are seated, you study it, you receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama mimi jana nilikuwa nimekaa mahali
For me, yesterday I was somewhere
nikawa natazama hao watajiri sana.
and I was looking at these rich people.
Na nikaangalia maisha yetu ambao watu ambao tuko chini.
Look at our life, the people who are still low.
Nikawa najiuliza, sisi watu ambao tuko chini,
And I was asking myself, the people who are down,
ambao hatuna kitu,
the people who have nothing.
ukikuta mwenzako amekukosea kidogo,
When somebody has wronged you,
namwambia wewe utanifanya nini hata hauna kakitu?
you tell that person, what will you do to me? And you have nothing.
Wewe kwako hata umefungiwa nyumba.
Even your house had been locked by the landlord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini nikawa najiuliza,
But I was asking myself,
na hawa matajiri ambao wameokoka,
and these people, the rich people who are born again,
ama kuna wengine hawajaokoka, sisi tumewahi kutana wao wakitusiana kwa njia.
or there are people who are not born again. Have we ever met them abusing each other?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata wewe mfanyakazi ambao unafanya kazi,
Even you, a worker, you are working.
umewahi kutana tu tajiri na gari yake aanze kutukana tu, wewe mjinga masikini, hauna kitu, hakuna mahali utanipeleka. Umewahi ona?
Have you ever met a rich person just abusing people anyhow?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini mimi sitakaa na wewe dakika mbili na kuanza kukusengenya na kuongea vibaya kwako.
People are not, you will not sit down with your friend few minutes without abusing each other.
Ndio ukute huyo mtu ametukana mtu,
When you find that person abusing another, it is not easy.
sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hayo ndio maisha ninajifunza kwa hao watu.
Those are the kind of life I'm learning.
Na ukuta anapishana pishana na mtu kwa kitu,
Finding them arguing with each other is not easy.
sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata unaweza ukamwibia
Sometimes you may even steal from them.
akakwambia umeniibia,
Will tell you that you have stolen.
lakini wewe ukatae kabisa kabisa.
You may deny it.
Umewahi akipishana na wewe
Have you ever seen them arguing with you?
na unaendelea kufanya kazi kwake,
You are continuing with the work at his place.
lakini wewe niibie, mimi nijue wewe ndio umeniibia.
Steal from me, and I realize
Uone hata venye nitaingia kwako bila kuupiga hodi.
you will see me coming to your house like a lion.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maisha ambayo tunajiika, au hatusemi ya kwamba wanatenda mema,
Praise the Lord. We don't say that they are doing good,
lakini vile wamefunga vinywa zao,
but the way they are controlling their mouth,
hata si mara mingi ukute unaongea na wao story.
not every time you will find them making stories.
Mnaweza pangana na yeye kitu kidogo na achane na wewe na aende.
You can plan few things with him and he will leave you and go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na anaendelea kusonga mbele.
Continue moving forward.
Lakini sisi watu ambao tuko chini
But for the people who are down,
ni kutusiana tu. Kitu ya kwanza, wewe hauna kakitu, hakuna kitu unaweza niambie.
abusing each other, you have nothing, nothing you can tell me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nilikuwa na tafakari kwa hayo, nikajua kwamba kuna maisha ambayo sisi tuko ndani ambayo hayampendezi Mungu.
I was meditating upon those words and I came to realize the kind of life we live that is not good before God.
Kitu ya kwanza tumefungulia midomo.
The first thing, we open our mouth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kitu ya pili, yani kuzoeana na watu.
Number two, we become familiar with people.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kuzoeana vibaya.
Praise the Lord. And that is the bad familiarity.
Heri tu ukae kwako utulie.
It is better to stay at your house and rest.
Mimi nimeona wengi wanasema ni nini hiyo nitoa kwa hii nyumba sasa nikaenda huko.
I see people blaming themselves. What took me from my house to go there?
Heri ningetulia.
I could have just stayed in my house.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio vitu ambao tunafaa tunaangalia maisha yetu,
Praise the Lord. Those are the things we need to look at in our lives,
ili tukae maisha ambayo tujione sisi ni watu ambao tuko juu.
so that we can look at ourselves and say that we are living a good life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi si wajosi na mambo mengi.
I'm not a boy with so many words.
Kitu ambacho tunafundishana hapa ndani,
What we are teaching each other,
tuangalie maisha ambayo tutayaishi.
let us look at the life we shall live.
Ishi na maisha ambayo we mwenyewe hata unajisikia uko salama.
Live that life that even yourself you feel you are safe.
Kama mdomo yako ni ya story mingi, jaribu kuomba ipungue.
If your tongue is of that speaks much, control it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama tumekoseana, sio kutamka kwamba wewe huna kakitu.
If we have wronged each other, we know we need not to abuse each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuangalie vile tutaishi maisha ya kihekima.
Let us look at a way we can live a life of wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mbarikiwe.
The Lord bless you.